Naam, e bwana mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unafahamu kwamba kulikuwa kuna mambo mengi sana yamekuwa yakiendelea mitandaoni hususan tokea suala la Harmonize kuwa na ukaribu na mrembo Malaika. Watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba kuna nini kinaendelea, na hapo awali wadau waliona kabisa kwamba kuna possibility ya kwamba Harmonize akawa yuko katika mahusiano ya kimapenzi na Malaika kutokana tu na ukaribu ambao umeonekana kati yao. Lakini at the end of the day kitu ambacho nimekuja ku notice bwana ni kwamba ni project ambayo ilikuwa ni project ya video ambayo ni ya wimbo ambao ameshirikishwa Harmonize na Marioo unaitwa Wangu, ambao upo katika album ya Marioo. Sasa kitu ambacho kimekuja ku happen bwana ni kwamba leo watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia hili swala la ukaribu wa Harmonize na Marioo, na sorry, Harmonize na Malaika, na wakawa wanajiuliza kwamba kwa nini imekuwa hivi, ambapo kila mtu amekuja na speculation zake. Kuna wengine wakasema kwamba okay, ni issue tu ya kazi, wakaamua mtumie yeye kwa ajili ya kutrendi. Umeona, wakajua kabisa kwamba iwapo kama Malaika akitumika kama video vixen ata trend. Lakini pia kuna wadau wanasema kwamba hii bwana ni funzo, yani kwamba Harmonize bwana alitaka kuonyesha funzo kwamba mwanamke upaswi kabisa kumdharau mwanaume kivyo vyote vile. Umeona eh? Yani mwanamke hupaswi kudharau mwanaume kivyo vyote vile, na pia vile vile mwanamke hapaswi kushindana na mwanaume kivyo vyote vile, kutokana na kwamba hii issue wadau wanasema kwamba kutokana na ukaribu ambao upo kati ya Marioo, oh, sorry, ukaribu ambao upo kati ya Harmonize na Malaika unaonyesha kwamba kivyo vyote vile lazima itakuwa kama vile Harmonize ameamua kuprove kwamba baada ya Malaika kumsema vibaya Harmonize kwamba yeye ni takataka, ni uchafu, sasa hivi bwana ndiye huyo huyo ambaye alimsema kwamba ni takataka, ni uchafu, ndo huyo sasa hivi anayemshika kiuno na sehemu nyingine za maungo yake, kama tulivyoona katika baadhi ya video ambazo tumeziona behind the scene ambazo zimesambaa mitandaoni, ambazo zikapelekea kwamba Harmonize ikajulikana kwamba yeye ana date na Malaika kwa namna moja au nyingine. So moja kati ya wadau ambao amelizungumzia swala hilo kiundani si mwingine bali ni Mr Pimbi. Mr Pimbi bwana ameizungumzia hii issue akiwa ame highlight zaidi point ya kusema kwamba Harmonize alichoamua kukifanya ni kama vile kumprove wrong Malaika kwa maneno machafu ambayo aliyazungumzaga hapo awali kwa kusema kwamba yeye Harmonize, yani yeye Malaika anamchukulia Harmonize kama takataka. Sasa ameamua kumuonyesha kwamba wakati unaniita mimi takataka, sasa hivi hapa nimekuita, umekuja na kutomasa the way ambavyo ninavyojisikia. Na wengine wanasema kwamba huenda hiki kinachoendelea hapa kukawa kuna mengine zaidi behind the scene ambayo hayajawekwa bayana. Kwa mfano, kama unakumbuka katika moja kati ya posti ambazo Harmonize ameziweka katika ukurasa wake wa Instagram ni kwamba Mwijaku amekuja akacomment akasema kwamba tunavyokujua bwana kaka, lazima unaweza kimasiara masiara ukala mzigo, wakiwa wanamaanisha kwamba Harmonize kimasiara masiara tu karibu uliopo kati yake yeye na Malaika, chochote kinaweza kikatokea. So nataka hapa kwanza umsikilize Mr Pimbi alivyozungumzia hii situation ya ukaribu wa Harmonize na Malaika, alafu akaja akairelate na lile suala ambalo lilitokeaga miezi kadhaa iliyopita baada ya Malaika kuonyesha dharau kwa Harmonize na kumuita kwamba yeye anamchukulia Harmonize kama uchafu. Sikiliza hapa alichozungumza Mr Pimbi.
Naona minong'ono ni mingi sana, watu wengine wametoka povu, kila mtu anaongea vile ambavyo anaweza kuongea, wengine wakilaumu, kila mtu akitoa neno lake. Jamani, niwaambie kitu kimoja, msihangaike na Harmonize. Harmonize yuko sahihi, na wakumbusha huyu Malaika kwenye moja ya interview alishawahi kukaa na kumwita Harmonize ni mchafu. Hii kauli ni chafu sana. Kama mwanaume Harmonize analipiza kisasi kwa kauli ile ambayo Malaika alimuita yeye Harmonize ni mchafu na sio type yake. Sasa kama mwanaume lazima ulipize kisasi. So mimi nachokiona hapa Harmonize ni hit and run. Hawezi kuweka makazi kwa Malaika, hawezi kuweka kambi kwa Malaika, anapita sha kama kishada. Safi sana Harmonize, safi sana. Mwanamke akikuonyesha dharau, mtafute kwenye 18 muweke, pita naye kama upepo. Finish.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Mr Pimbi. By the way, ukifikiria deeply inaweza ikawa ina make sense kutokana na kwamba of course mwanaume ukianza kuambiwa kwamba wewe unachukuliwa kama uchafu, lazima umuonyeshe mtu kwamba okay, ulisemaje, and then baada ya hapo una bounce unaendelea na mambo mengine. Kwa Mr Pimbi amedai kwamba hapa kinachoendelea ni kwamba Harmonize hawezi akaweka kambi kwa Malaika, akiwa anamaanisha kwamba Harmonize hawezi akawa katika official relationship kabisa na Malaika, bali kinachoweza kutokea ni kwamba anaweza akapita Tu hit and run, yani anaweza kapita tu, yani kwamba akaweka akabounce akaendelea na mambo mengine. Kwa hivyo ndivyo the way ambavyo Mr Pimbi alikuwa analiongelea hilo swala, na pia akaweka caption akiwa anasema kwamba Harmonize ana date na Malaika, analipa kisasi baada ya kuitwa uchafu. Short and clear. Mr Pimbi amezungumza hivyo, na wadau ni wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho Mr Pimbi amekizungumza. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa anaitwa Daz Lucas anasema kwamba inatakiwa huo uchafu amtoe huyo wa kuitwa Angel, amzibue makalio yake. Aha, haya, Daz Lucas bwana hapa ameweka comment ambayo siwezi kuendelea kuisoma, haiko clear sana, lakini akaja akarudia tena akasema kwamba bwana, pointi ni kwamba mtakamaini Pimbi ni mmoja tu, mwingine mbwimbwi sema. Ameandika hivyo afu emoji za kucheka. Okay, kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, kesho mapema kabisa nipo hapo mkuu. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba ewa, kwenye hili bwana uko sahihi, mtoto wa mama Mea. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, wewe ni mfupi hadi akili yako pia inaonekana ni fupi. Kwa mtu mwingine amekuja amesema kwamba bwana, na huyu dada pia hana akili kabisa. Momo alikuwa anaishi na mwanamke wa ajabu sana. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo kwamba Ricardo Momo alikuwa anaishi na mwanamke wa ajabu sana, na sababu ya kuandika hivyo ni kwamba huyu Mr Pimbi bwana, sorry, huyu Malaika alikuwa ni mke kabisa wa Ricardo Momo ambaye ni kaka wa Diamond Platnumz. Sasa kwa hivi vitu ambavyo sasa hivi vinaonekana huku mitandaoni, watu wanaanza kuona kwamba dai bwana, jamaa alikuwa anaishi na mwanamke wa ajabu sana. Rose amekuja amecomment amesema kwamba bwana Mr Pimbi una nini lakini eti shwa kama kishada. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Official Sweetie TZ amesema kwamba bwana shwa kama kishada bwana, hiyo nimeipenda sana. Kwa mtu mwingine amekuja hapa amesema kwamba bwana, kweli kabisa mimi ni Mkenya ila ninakukubali sana ulichokizungumza, kweli unajua kinachoendelea. Kwa mtu anasema bwana, uchafu uchafuni, kasaka usafi kwa kucha chafu, akiendelea kusaka usafi. Okay, kuna mtu amekuja amecomment hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, eti Harmonize kwa Malaika analipa kisasi. Aliwekeza penzi kwa shetani pia nako hakukaa. Hata yule aliyemegwa na jibaba na jini baba pia hakudumu naye. Okay, sijui amekuja kuandika kwa mafumbo, lakini hicho ndo kitu ambacho mdau mwingine hapa amekuja kucomment. So ukiwa kama mdau unazungumziaje hii issue? Unakubaliana na kitu ambacho amekizungumza Mr Pimbi kwamba hapa Harmonize anataka kupita tu kama kishada shwa, hakuna mahusiano, hawezi akakaa hapo akasetwa akaanzisha relationship na yuko pale kwa ajili ya kulipa kisasi kutokana na maneno ambayo Malaika alishawahi kuzungumzaga huko zamani kwamba Harmonize anamchukulia kama uchafu. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.